Biblia inasema kwamba Ayubu alipokuwa anapita kwenye jaribu la magonjwa, la kufiwa watoto, la kufiwa mifugo, mali zake kupukutika, la kuziakiwa na rafiki zake, kuziakiwa na mume wake na mke wake, maandiko yanasema hakuna siku aliwahi kumwazia Mungu kwa upumbavu, wala kinywa chake kunena maneno ya ujinga. Wakati wote alikiri Mungu yuko pamoja na yeye, alikiri Mungu atamwezesha, alikiri Mungu atamshindia, alikiri Mungu atampigania, alikiri Mungu atakuwa msaada wake. Hakuna mahali alimnung'unikia Mungu, hakuna mahali alimwazia Mungu vibaya, hakuna mahali alikata tamaa, hakuna mahali alivunjika moyo. Kwa nini? Kwa sababu lile ndio lilikuwa jaribu ambalo Mungu ameruhusu ili huyu athibitishwe apite kwenye hicho kipimo. Na maandiko yanasema hivi, Mungu hawezi mtu kumjaribu zaidi ya uwezo wake, zaidi ya kipimo chake. Sikiliza, kipimo cha Mungu ni hiki. Wakati unapokuwa unapita kwenye jaribu lolote lile, unajaribiwa na shetani kwa namna yote, liko lango la kutokea katika hilo jaribu, na hilo lango ni neno la Mungu. Wakati unadhihakiwa, Mungu amesemaje? Wakati unapokuwa unadhihakiwa, wakati unapitia kwenye magumu, kwenye hayo magumu neno linasemaje? Sema amina kwa jina la hai. Wakati unapokosa fedha, Mungu anasemaje? Wakati ambapo unapigwa, Mungu anasemaje? Katika kila eneo unalopita yako majibu ambayo ni neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo neno la Mungu ndio lililobeba mlango wa kutokea kwenye jaribu. Unapofuata akili zako, mawazo yako, mawazo ya wanadamu, ushauri wa wanadamu, maneno ya wanadamu, lazima utalia machozi, lazima utaomboleza, lazima utajuta, labda lazima utakata tamaa, maana kwenye mawazo ya wanadamu hakuna msaada, hakuna majibu. Sema amina kwa jina la hai. Ukija ukakuta anayekuja kukutia moyo, kukushauri, amekaa kwenye msingi wa neno la Mungu, wala sio msingi wa andiko. Unajua andiko huua, bali neno huisha. Akae kwenye neno la Mungu. Akiisha kaa kwenye neno la Mungu, utaona yale majibu yanakuongezea nguvu za kusonga mbele, yale mashauri, ule ushauri wake unakupa nguvu za kuendelea mbele, sio kukata tamaa, sio kuvunjika moyo, sio kurudi nyuma. Semeni amina kwa jina la Yesu. Haleluya, kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema jaribu halikumpata mtu isipokuwa lile lililokuwa katika uwezo wake. Maana yake nini? Aliye na ufahamu wa kimungu atajitambua. Na anasema hivi, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha. Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Atafanya mlango wa kutokea, ina maana ya ataliweka neno mbele yako, maana neno ni njia. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Neno ndiyo mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Neno la Mungu anasemaje? Ndiyo umetengwa, wakati wako wa kutengwa, Mungu anasemaje? Ndiyo umetukanwa, wakati wako wa kutukanwa, Mungu amesemaje? Ndiyo umepigwa, wakati wako wa kupigwa, Mungu amesemaje? Ndiyo umenyang'anywa mali zako, wakati wa kunyang'anywa mali zako, Mungu anasemaje? Na ndio maana maandiko yanasema nizikumbukeni nyakati za mwanzo, pale mlipopokea imani, mlipoanza kutembea katika wokovu, mlikuwa tayari kudhulumiwa mali zenu, mlikuwa tayari kwa namna yote kuingia gharama, lakini mkalitetea jina la Yesu, mkatetea wokovu na utumishi wenu. Imekuwaje leo mnashindana? Hebu sema ameni. Leo mnashindana, mnapigana, mnataka kushtakiana, mnadhulumiana, mnajenga fitina katikati yenu. Inakuwaje leo? Mbona zamani zile ulikuwa ukitukanwa, huwezi ukatafakari ile tusi, wala huwezi ukamrudia aliyekutusa, aliyekutukana. Unasimama unamwangalia Mungu awezaye kulipa kisasi. Vipi leo unatafakari wanadamu? Vipi leo unatafakari matendo maovu ya wanadamu kuliko kutafakari ahadi iliyo kwenye neno la Mungu aliye hai? Maana Ili Mungu aachilie mlango wa kutokea kwenye jaribu, mlango uko kwenye ahadi za neno la Mungu katika kila eneo la kujaribiwa kwangu. Sikiliza, mimi nakumbuka nyakati hizo zilizopita, 2000, 2021, 22 na kadhalika huko, tangu niliposikia Mungu akisema nimeruhusu upite hapa, na akaniambia niko pamoja na wewe, na akaniambia usikate tamaa, na akaniambia niko pamoja na wewe, usihofu wala hutafedheka ukikaa ndani yangu, ukinitii mimi, ukisikiliza neno langu hutaaibika, nimekuandalia utukufu mbele. Sikiliza, vyovyote vile nilikuwa nimedhamiria moyoni mwangu kwamba acha wote waende, nitasimama hata kama nitajenga misingi upya, ili mradi Mungu amenithibitishia haya maneno ni ya utakatifu, hii hali ni ya kunijenga, ni ya kunitia katika njia ya haki, nitasimama kwa gharama yoyote ile, vyovyote, hata ningeenda peke yangu mbinguni. Unajua, sasa nataka nikwambie, uliza Nuhu aliokolewa na watu wangapi? Aliokolewa na watu wangapi? Na kwenye lile taifa kulikuwa na watu wangapi? Ndipo usifanye mchezo juu ya wokovu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Usifanye mchezo juu ya wokovu. Semeni amina. Kuna wakati mwingine inakupasa kusimama peke yako, hata kama wengine wote watasema hapana, wewe usimame, ili mradi tu umejithibitisha umekaa kwenye njia ya haki na njia ya kweli na njia ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wengi wetu tunapopita kwenye magumu tunamsingizia sana Mungu, tunamsingizia kweli kweli Mungu. Mungu ameruhusu hili, Mungu ameniacha nipite hapa. Kama ni Mungu amekuacha upite, mbona umekata tamaa? Mbona umevunjika moyo? Mbona unarudi nyuma? Mbona huendelei, huoni nguvu ya kuendelea mbele tena? Maana Mungu anakutegemeza. Ndio maana pale anasema hivi, ikiwa utu wetu unaonekana, utu wetu wa nje unaonekana kuwa unachakaa, kwa sababu ya dhihaka, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya maneno ya wanadamu, lakini utu wetu wa ndani unatiwa nguvu na kuwa mpya kila itwapo leo, unapata nguvu kila itwapo leo. Maana yake wakati huko nje hali ni mbaya, watu wanakushangaa, wataona unaendelea kusimama na Bwana, unaendelea kutangaza ukuu wa Bwana, unaendelea kufanya kazi ya Mungu, unaendelea kumtumikia Mungu, na unafanya hayo yote kwa moyo wa dhati, moyo wa mweupe, moyo wa furaha, moyo wa amani. Hufanyi kwa kujuta, hufanyi kwa manunguniko, hufanyi kwa unafanya kwa moyo wa dhati, moyo wa furaha. Semeni amina kwa jina la Yesu hai. Utu wetu wa nje ukichakaa kwa sababu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya vifungo na minyororo, kwa sababu ya kutengwa, kwa sababu ya kudhihakiwa kwa namna yote, lakini utu wetu wa ndani unaimarishwa, unajengwa na tiwa nguvu. Hauhitaji msaada wa wanadamu, unahitaji msaada wa Mungu aliye hai. Na Mungu anapokuja kutoa msaada hategemei yoyote. Anaweza wa kufanya kazi na kiumbe chochote kilichoko duniani kukupa msaada. Ungetegemea Elia angelishwa na kunguru? Ungetegemea? Eh? Ungetegemea Elia alishwe na kunguru? Mungu ana uwezo wa kufanya kazi na kiumbe chochote. Ungetegemea punda amtetee mtu? Punda, punda, punda anampigania mtu. Punda, punda amesimama upande wa mwana wa Mungu. Anasema nyakati zote nimekuwa mwaminifu kwako, lakini katika hili kwa ajili ya mtumishi wangu huyu wa Mungu huyu siko tayari. Piga uwezavyo, piga mgongo uwezavyo, nipige uwezavyo, lakini kwa ajili sitashiriki uovu pamoja na wewe, sitashiriki uharibifu pamoja na wewe. Akasimama kumtetea mwana wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe kama watumishi wa Mungu lazima tupimwe imani zetu, lazima tuthibitishwe. Tunathibitishwaje? Tunathibitishwa katika kila maeneo ya maisha yetu. Sikiliza, utathibitishwa maneno ya kinywa chako, utathibitishwa katika mawazo ya moyo wako, utathibitishwa katika matendo yako, utathibitishwa katika kila hali ya maisha yako. Kuna mambo yanakuja yakiwa yanalenga useme vibaya, utukane, unene vibaya, umkufuru Bwana kwa kinywa chako. Kwa hiyo unapotambua ukawa tayari ukae kimya, uonekane mjinga kuliko ukanena ukaonekana mwenye akili, lakini ukamkufuru Mungu kwa kunena kwako. Atakuja mtu atakutukana, atakuja mtu atakulazimisha useme jambo ambalo si mapenzi ya Mungu, na usiposema yuko tayari kufanya lolote kwako, yuko tayari kukunyima haki yako kwa kuwa umekataa kusema. Hebu waza kilichokuwa kinawashughulisha maadui wa mitume enzi zile ni watu tu, ni kwamba tu walikane jina la Yesu. Sikiliza, kilichokuwa kinawashughulisha asiseme mimi ni mwana wa Mungu. Sijui kama mnanielewa. Kilichokuwa kinawatabisha ni wasihubiri kwa jina la Yesu. Yesu asiseme mimi ni mwana wa Mungu. Wasihubiri kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo. Hicho ndicho kilikuwa kinawahangaisha, kinawatabisha. Hawalali usingizi, ni mpaka waone wanafunzi wa Yesu, wale mitume, hawahubiri kwa jina la Yesu, hawahubiri kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, eti wanyamaze. Wanatabika. Wakikutana hawana maneno mengi isipokuwa tu mkane Yesu. Kuna mahali Yesu anapata shida kisa tu amesema mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Mwana wa Mungu amepewa amri ya kusamehe dhambi. Eti asiseme ana uwezo wa kusamehe dhambi ikiwa Mungu ameweka mamlaka ndani yake ya kusamehe nini? Dhambi. Akatae. Kinawatabisha. Kuna kitu kitakutokea tu kwako. Utapita kwenye magumu, utapita kwenye tabu, utapita kwenye dhiki. Wanachokitafuta ni wewe, ni kauli yako juu ya Bwana, kauli yako juu ya utumishi wako, kauli yako juu ya wito wako. Wanatamani kusikia unasema nimeacha wokovu. Wanatamani kusikia unasema mimi siwezi kuendelea tena. Wanatafuta kauli ya kukutenganisha na Mungu wako. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ni nani ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya neno lolote, hata kama linahatarisha nafsi yake, asimame? Haleluya, haleluya. Nakumbuka nyakati zilizopita, vikao vyote vinakusanyika, wanaketi, wanasema fukuza hawa watu nyumbani kwako, wafukuze hawa watu nyumbani kwako. Utafikiri wanatoa ugali, utafikiri wanawapa pa kulala, utafikiri wanahudumia kwa namna hiyo. Fukuza, fukuza, fukuza. Unajiuliza wanahangaika na kitu gani? Wanatabika na kitu gani? Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Lakini wanachotafuta kwangu, fukuza. Kwa ningefukuza tayari wameniachisha kazi kwa Mungu wangu. Haleluya. Wengine wakana kuja kataa hizo sauti ya unabii, kataa, si hayo mafunuo, kataa hayo, si maono, kataa. Nataka nikwambie hivi, sikatai leo, sikatai kesho, wala kesho kutwa. Ninajua Yesu anayezungumza na mimi katika namna mbalimbali. Anazungumza na mimi katika ndoto na uona ushindi. Anazungumza na mimi katika maono na uona ushindi. Anazungumza na mimi katika sauti na uona ushindi. Katika kila lugha aliyoahidi Mungu kutumia, atasema na mimi, na mimi nikitii nitauona utukufu wake, nitauona ushindi wake. Anazungumza kupitia neno lake la kweli, nitauona ushindi kwa jina la Yesu hai. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kikaninyamazisha, kikanifanya nimkufuru Yesu kwa sababu ya kutafuta heshima kwake. Anakuja mwanaume anasema, ili ndoa yetu iwe na amani, acha kuabudu, acha kusali, acha kuomba, acha kufunga na kuomba. Sikiliza, Nakwambia mtu wa Mungu, jiulize, ulipokuwa unazaliwa ulizaliwa na nani? Utakapokuwa unaondoka utaondoka na nani? Unapopitia magumu mnapitia wangapi? Tabu ya mwili wako nani atakusaidia? Yuko mmoja ambaye watakaposema ataumwa wataona unaishi una amani. Watakaposema atadhihakiwa wanakuta unapata utukufu. Watakaposema atanyamaza watakuta unaongea. Watakapokuwa ataaibika wataona unaendelea kupata heshima. Yuko mmoja tu ambaye akisimama upande wako heshima iko kwake, utukufu uko kwake. Mmoja tu ni Yesu Kristo ambaye ana mamlaka juu ya hali zote. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Hii ndio akili iliyo kwako ndani ya mitume. Wanasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa huyu Yesu, upendo wa Kristo Yesu? Wanasema je, iwe ni njaa? Hapana. Iwe ni magonjwa? Hapana. Ziaka za wanadamu? Hapana. Iwe vita? Hapana. Namna yoyote? Hapana. Hakuna kitu kitakachotutenga na upendo wa huyu Yesu. Iwe ni umasikini? Hapana. Iwe kuvuliwa nguo? Hapana. Mapigo hayatatutenga na huyu Yesu. Wakasimama pamoja na Yesu, lakini mwisho wao ulikuwa ni utukufu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtakatifu wa Bwana Yesu aliye hai. Ndio. Nataka nikwambie hivi, ukikuta kuna mahali unapita pana kutoa machozi, sema Bwana Yesu nisamehe, hapa ninapopita siko pamoja na wewe. Haleluya. Unamwambia Bwana Yesu, hapa ninapopita siko pamoja na wewe. Akili yangu inanifanya nitembee hapa, akili yangu inaniongoza hapa, ndio maana naona majuto, naona ni sina amani, ndio maana naona kupungukiwa nguvu, naona kuchoka na kukata tamaa, naona kukonda. Ya Bwana Yesu, niko peke yangu. Wote waliotembea na wewe hawakuwaza kurudi nyuma, hawakuwaza kukata tamaa, wala hawakuvunjika moyo, wala hawakuishiwa nguvu. Na hawa wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa mwendo wa tai, wala hawatachoka kwenye utumishi wao, hawatachoka kwa namna yote, watapanda kuondoka juu. Hebu sema amina kwa jina la hai. Semeni amina kwa jina la hai. Ukifika kwenye level hiyo, kumtumikia Mungu ni raha. Kumtumikia Mungu ni raha. Sikiliza nikwambie, ukifika kwenye hatua hiyo, kumtumikia Mungu ni raha. Yaani ni raha nakwambia. Ukifika kwenye ufahamu wa kuelewa hivyo, kumtumikia Mungu ni raha. Ni raha. Ni raha. Yani yeyote, pesa itakusumbua, maisha mabaya yatakusumbua, chochote kitakusumbua, utasimama na Mungu aliye hai, maana aliye upande wako yu hai, mtetezi wako yu hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nakumbuka siku ambayo niliwekwa ndani kwa mara ya kwanza, inawekwa tangu utoto wangu, nimekuwa hata kituo cha polisi nilikuwa sikijui tangu utoto wangu wote. Kwa mara ya kwanza ninawekwa ndani, nawekwa ndani, niko peke yangu. Niliwakuta wenzangu mle wawili, sijui walikuwa na kesi gani, mimi sijui. Nimewakuta nilipoingia tu wakatolewa wao, nikabaki mimi peke yangu. Najiuliza nimekuja huku kwa sababu gani? Kwa sababu ya jina la Yesu. Nikashangaa huko ndani, nasema Yesu, ninaamini uko pamoja na wewe, tumeingia pamoja na wewe huko ndani, tuko pamoja na wewe. Sikusikia kujuta ndani ya moyo wangu. Haleluya! Na leo kuna mahali nimepita, nachokwambia sijaona majuto ndani ya moyo wangu. Niko huko ndani, sijaiba cha mtu, sijazini na mke wa mtu, sijadhulumu mtu, ila ni kwa sababu ya Yesu. Nasimama huko ndani kwa sababu ninapambana nafsi ya mtu mmoja iokolewe. Ninajaribu kumnyang'anya adui kwenye makano yake. Najaribu kupambana nimtoe mtu mmoja ambaye adui ataka kummeza. Ndio nimewekwa huko ndani. Kwa nini nijute? Kwa nini nipate shida? Kwa nini nipate tabu? Kwa nini niumie? Kwa nini nilie machozi? Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Wanasema tunaenda Biharamulo, wanasema tuko pamoja, twendeni. Sikujaribu kupambana yote. Mpigie askofu wangu simu, pigia wise mpaka nakuja kulaumiwa na askofu wangu, anasema hivi, imekuwaje mpaka? Kaambia Bwana Yesu, najua Bishop, Nikiwa pamoja na wewe nikamwacha Yesu, huna msaada kwangu. Lakini nikiwa pamoja na wewe na Yesu, ana uwezo wa kumtumia bishop, akamtumia yeyote, mtu wa namna yoyote ile, akatenda kazi na kazi yake ikawa timilifu katika jina la Yesu aliye hai. Ndio, usifikiri kitu cha kawaida. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Lakini waza, unapita mahali uko peke yako, kinachokusumbua ni tamaa yako ya mawazo, tamaa yako ya fikra mbovu. Unatamani hiki, unatamani hiki, unatamani kwenda na dunia, unatamani kwenda na Yesu, unatamani kuwapendeza wanadamu, unatamani kumpenda Mungu. Nataka nikwambie hivi, kanuni ya kiroho hivi inasema hivi, ukimpendeza Yesu Kristo wa Nazareti, umewapendeza wanadamu wote duniani, hata maadui zako wote automatic umewapendeza, maana hawatakuwa na neno juu yako la kukushitaki. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ikiwa Bwana amewahesabia haki, ni nani wa kuwahukumu? Ni nani wa kuwashtaki? Bwana akikuhesabia haki, nani atakaye kuhukumu? Hayupo wa kukuhesabia hukumu. Lakini ukiwa peke yako, ukiwa peke yako, mtu wa Mungu, haleluya, utapata tabu. Nataka nikwambie katika mchana wa leo, kipimo cha kuwa unapopita haujaribiwi na Bwana. Unapopita ni tamaa yako inakujaribu, ni mawazo yako yanakujaribu, ni fikra zako mwenyewe. Angalia moyo wako unawaza nini. Angalia uchungu ulio ndani ya moyo wako. Angalia mawazo ulio nayo. Angalia unavyokata tamaa. Angalia maneno unayonena kinywani mwako. Angalia spidi yako ya kwenye utumishi. Angalia spidi yako kwenye huduma. Ukiona kuna kitu kinapunguza mwendo, ujue uko peke yako, wala si Mungu anayekujaribu. Ujue ni mawazo yako, ni nia yako mwenyewe, ni fikra zako mwenyewe, ni mawazo yako mwenyewe, wala Mungu hayupo kwenye eneo. Maana Mungu akiruhusu jambo kwako, ghafla spidi huwa inaongezeka kuliko ile ya kwanza. Upendo juu ya Mungu unakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Oh, spidi ya kuomba inaongezeka, spidi ya kusoma neno inaongezeka, spidi ya kutumika inaongezeka. Wote ambao Bwana aliruhusu wapite mahali hawakukata tamaa kwa namna yote. Hebu angalia kina Paulo na Sila, Mungu ameruhusu wapite kule gerezani. Walipofika kule hawakukata ibada, waliendelea kumtukuza Mungu wakiwa gerezani. Hawakukaa wakaanza kuwaza hivi, kama Mungu yuko pamoja na sisi, kwa nini tuko huku? Kwa nini amefanya hivi? Waliendelea kumshangilia Bwana akimtukuza. Ni mara ngapi umepita pagumu, sifa zikatoka kinywani mwako, ukamshangilia Mungu, ukamtukuza Mungu aliye hai, ukaona nguvu za kuendelea mbele, ukaona nguvu za kusonga mbele, ukaona unaongezeka nguvu ndani ya moyo wako za kumtumikia Mungu, ukaona maono yanaongezeka kila itwapo leo kwa ajili ya Mungu. Ukiona hicho hakipo, ujue unapopita unapita peke yako, unapita kwa tamaa zako mwenyewe, unayumba yumba na mawazo mawili. Maandiko yanasema mtasitasita katika njia mbili hata lini? Unahangaika na dunia, unahangaika kwa Yesu. Unahangaika na dunia na ulimwengu, unahangaika kwa Yesu. Sikiliza, unatafuta heshima kwa wanadamu na huko kwa Yesu unaitafuta. Sikiliza, automatic ukiacha kutembea na Yesu kwa ukamilifu, hata kama ungetembea naye kwa asilimia kadhaa nyingi, lakini bado utajuta tu, utajuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu msingi Mungu akutafakarishe jambo, lakini wakati wa mchana wale watakao kuwepo tutaangalia kanuni, tutaangalia kanuni za kushinda unapopita kwenye jaribu. Sema amen. Haleluya! Hey, ninaposikia ndani ya moyo wangu naliona kila jaribu mbele yangu ni nyepesi. Maandiko yanasema dhiki yenu ni ya kitambo tu, ni nyepesi na yeye wafanyia wokovu uliotukuka. Kuna mahali Mungu akikuamini akaruhusu upite, anatamani kukupa heshima zaidi, kukupa ujasiri zaidi, kukupa kibali.
Napopita hapa niko upande wa Bwana, lakini kama unapita unaona mbele yako huoni upenyo, huyu unatembea peke yako. Maana unapotembea peke yako, maandiko yanasema hivi, huko mbele unakoenda ni giza nene, huoni tumaini, huoni mwangaza, hauoni njia, hauoni upenyo, giza limetanda. Lakini ukiwa pamoja na Bwana, wakati wengine waoni, wewe unaona pana upenyo. Wakati wengine hawajui, wewe unajua pana njia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba usimame juu.